Brand mlichange hapa bado ni general, unajua?
Majenerali.
Mbona tuchange? Mbona tuchange?
Any day. Any day brand kubwa.
Mambo imechemka. Vams, mambo imechemka. Broni, mambo imechemka. Tanui, mambo imechemka. Ragna, mambo imechemka. Sikolia, mambo imechemka. Kimomo wabaya.
Boom.
Halo, halo, halo.
Woza, woza, woza. Majamaa, welcome back.
Safe Space.
Tuko ndani, tuko ndani. Boom.
Episode 2, season 2.
Kama kawa mnajua ni safe space. Tumekuja tena. Na leo tuko wengi. Tuko wengi. Mambo inasonga. Mimi nawaambianga daily. Mambo inasonga, mtaki kusikia.
Pole pole.
Kulipwa ndo hatulipwi.
Mambo inasonga. Na kama kawaida kuna wasee hamjui, so lazima tuwa introduce. Mkimpata pale hapo tao mazee lazima msalimie na heshima, unajua. I think ni mtu mmoja tu amjui.
Ni mtetezi.
Hao wengine ni wajinga wa kawaida.
Hata bwana director pia tumtambui sana.
Bwana director alikuwa amemsahau.
Alikuwa amemsahau.
Na safi. Wacha tuanzie na pale. Tuanzie na pale.
Ragnar hapa, James Tyson.
Deno Bakoff hapa.
Lil Tanks mwenyewe.
Msanii.
Yes, I.
Mr. J aka GJ.
Yes, unajua B.O.B.
The producer mwenyewe.
Ndani ya mix. B.O.B.
Super producer.
So leo tulikuja hapa mazee. Kuna kitu imekuwa ikisumbua ELD. Tukasema ni aje. Hebu tu address hii issue. Acha tuongelee tujue inakuaje.
Chronic. Issue chronic.
Juu LD ni kama kitu tunaweza do ni sherehe tu, si ndio?
Uchumi ya LD inajengwa na sherehe.
Juu ukiangalia ni club, club, club.
By the way, kuna klabu mpya.
Ukipita ni club na bar tu.
Kuna klabu mpya imefunguliwa.
Hey.
Hata nimeiona leo, nasikia wanaisema new babies in town.
Yeah.
Na unangoja time watu wameanza kukata ngano. Kwani
Wanajua timing.
Ngano inaishia hapo.
for the first time, for the first time nasikia kuna club iko Shauri.
Na mahindi.
I guess so, Shauri.
Kuna
Ni shauri.
Kuna club nasikia imefunguliwa Shauri.
shauri pia.
Na hii ingine huku juu.
Walai. Na kuna Elgon View.
Elgon View pia.
Na kuna Elgon View, yani kuna yenye imefunguliwa kwa mababi na kuna yenye imefunguliwa ghetto.
Kwa wanati.
Wagenge.
Kwa wagenge.
Si wanati.
Sasa unajua hizi maclub zikifunguliwa hivi kuna kitu moja ina happen. Na mliona governor akisema, governor alicomplain. Angekuwa na uwezo mazee angezifunga zote, zingekuwa shut down.
Shida inaingiza uradi.
Umalaya sasa inaongezeka.
By the way, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuongea hiyo story. Na I think hata governor aliona ndio akarespond. But
Ili trend sana.
Wewe ni trend.
ilitrend. Na kenye mimi naweza sema LD umalaya iko. Umalaya iko. Totally LD umalaya iko. Na very soon unajua saa hizi transfer imefunguliwa. Transfer imeshafunguliwa.
Transfer period.
Transfer period ya umang'aa ishafunguliwa. Juu already wasee washaanza kukata ngano.
Yeah, na mahindi.
Pesa inaingia.
Ngano by the way, saa hizi ngano ishaanza kukatwa. Kuna wenye wametoka Kericho, kuna wenye wanatoka Nairobi, kuna wenye wanatoka hadi Mombasa.
Narok.
Kipkorgot wanakuja na tractor lakini ako na 1 million pale.
Anaingia pale tamasha anafanya mambo yake, unabaki umewaza.
Hapana, saa hizi by the way, saa hizi huwezi pata mzee mwenye ameuza ngano anaingia tamasha, ama ati anaingia Bania, ama ati anaingia Royal. Yeye anajuanga place moja. Yako na Silver. Walai, anajua tu place moja, yako na Silver.
Town mzima hiyo ndio place anajua.
Town mzima.
Hata Belasco.
Belasco kidogo,
Velasco si sana.
Wanaitambua wenye
kidogo.
Velasco wale sasa ni wale wenye wanajijua.
wanajijua sasa.
Kidogo tu.
Kidogo wanatambua rumba.
Na click by the way, pale click.
Na click.
Alafu
Pale yako alafu click hapo kando.
Click hapo.
Jamaa.
juu sahii unajua msee mwenye ashauza ngano sahii kwa akili yake ni kitu moja tu. Yeye anajua anakuja Eldoret, juu anajua ni city, lakini labda ni city mochari. Bado true by the way, hatujafikia.
Noma sana.
Walai, wewe hebu nikuulize.
Bora set.
Bora
Bora city. Bro, bora city.
Bora kuna jina set.
Haya, wacha nikuulize.
Bora.
Ana honest question. Tuseme imefika saa 4. Nimeshuka hapa juu. Nimetoka Nairobi, nimeshuka hapa juu.
As a man niko na familia. Nimetoka Nairobi, nimefika Eldoret saa 4. The only thing napatana nayo, as in niko na familia iko home.
Umeshuka na uko na familia?
Kwa mtaani.
Oh.
Iko mtaani.
Juu kama ungekuwa na familia unaitafutia mahali ya kulala kwanza unarudi town.
Wewe story si yako.
Hapana, we ngoja.
Shida inakuanga wapi?
Hawa ni wale wanakuanga number 1 kwa class na ni backbencher. So, unacheki nimeshuka. So home wanajua mimi ninakaa. Alafu ninakuja.
Unakuja.
Nimefika Eldoret saa 4. Sina shopping. The only thing unapatana naye Eldoret ni mwanamke malaya
Hey.
Saa 4.
saa 4, hoteli
True.
na chemist.
Mbona unasema ukweli?
Hata super sasa hiyo zishafungwa zote.
Nipe supermarket yenye inalipisha saa hizi yenye inafanya saa 4 iko open, nikupee 10,000 saa 4.
Walai hakuna.
Na nakwambia hata mwenye atakomenda ama nani?
Bro, unaweza pigia jamaa mmoja wa super atulie.
Nani?
Angoje mpaka ifike saa 6 bana
10,000 bana.
Nani?
tupate.
Nani?
But hakuna.
Naye ni ukweli.
Hakuna.
8:30 I think ndo mwisho, 8:39.
Ndio mwisho.
8:39. So pastor hapo bro, na uko na familia.
Na hii inaitwa kipchi?
Kipchimat.
Unaona hata wewe mwenyewe hujui jina.
Hiyo iko kwa mabano.
Unaona? So yani advantage yenye iko hapa, chemist utaenda ubuy condom. Hoteli utakula upate nguvu
Na P2.
Condom.
na vitu.
Kwa wale wameamua kwenda
Kwa wale wameamua kwenda na upate nguvu. Haya pastor hapo, mimi nataka ninunulie watoto wangu mkate, nitapata wapi? Na mimi nimezoea mkate, haya tuseme mimi nimezoea mkate ya brown. Hata upite kwa street hapa mkate yenye iko ni za white. Na hata kampuni yenyewe haijulikani.
Ati Alano Bakery.
Yes.
Ai.
Mambo gani?
Kumbe.
Lakini hii umalaya inaleta doa ama ileti?
Kwa mwenye anabai inamletea.
Haileti do kwa serikali. Unaona? Inaleta do kwa huyo dem mwenye afanyiwa kazi peke yake. Because ukipata ama dem wengi wenye wako hapa hawako license, si ndio?
Na kwani umalaya inakuanga license?
Obvious.
Kuna license ya umalaya?
Ni venye Kenya hatuna.
Hata madem
Bro, na by the way,
Ulikuwa umetushangaza.
Ni venye tu Kenya hatuna.
kuna kuanga wana wanaume malaya.
Siku hizi iko.
Hakuna wanaume
Hiyo kazi hiyo je anaweza vizuri.
Ah! Baba tu
Lakini nayo wako chini ya maji. Hao ni wale halo.
Si
wanaume
Halo.
unakaa tuna wipe.
By the way, mimi naweza taka nikuwe mwanaume.
Ukimaliza hiyo umewipe.
Wanaume hawana umalaya. Wanaume ni ku extend their
Huyu jamaa haelewi. Mbona jamaa anasema tunakata
But
Si wewe ni mwanaume ukiwa malaya inamaanisha si unauza.
Hawasemi? Ni manhole, si
Exactly. Si ndio? Si unauza. Ukimalizana na dem, kwani wewe utaingia dem mwingine bila, si una wipe hivi alafu mwingine anaingia.
oh, wasema hivyo bana.
Hiyo ndio kitu mimi nasema.
hawezi uza
Nilikuwa najaribu, nilikuwa nimeshangaa bana.
But unajua mimi huambia mtu LD bado tuko na kazi.
Nafikiri mmechange topic.
Na mi si ati najigamba ama ati nini. LD maybe sidhani hata kama Aura anaweza ombea hii town na ibadilike.
hata barabara ikioshwa.
Hii kidogo tu tufike Naivasha.
Unless unajua kuosha barabara hiyo ni kama unaona, unajua hata hiyo inakuwa tu ni upuzi, hiyo ni kama kuhype.
But pia si usema hii ndio na mimi naona si ati LD tuko mbaya sana. Ni venye LD ni town ndogo.
Bro, tuko mbaya. Si ati wacha kusema mambo ati sijui. Tuko mbaya.
Me, according to me, Nairobi kuna watu hata walali. Lakini anapiga sherehe aje. Ako Rongai, ameingia sijui side za Ngong Forest huko, ameenda kufanya nini?
Mbona uko personal?
Amerudi, siko personal.
Mbona unataka director?
Mombasa Road.
Anajaribu direct.
Unataka direct?
Ni same by the way, unaona hata ili
Kuna kidogo tu, kuna utapata msee amezunguka, ameenda Roysambu, ameenda wapi, unaona?
Sasa director atulie.
Generally wewe umemuona kawe ni msee wa Kite, umemuona siku moja, si ndio?
Ndio huyu tu hapo mwambie, ndio huyu.
Haya, kama ni msee wa wewe ni msee wa Kite, umemuona siku moja. So unasema msee apigangi sherehe sana, afanye umalaya, but amekuwa Kite day moja. Although hiyo wiki mzima from Monday to Saturday ama Sunday amekuwa akifanya umalaya but different places. LD utafanya umalaya wapi kwingine kama si tamasha, Timba, gani ingine, Banias, uende huko chini
Manias.
Ni around tu hapo.
inaitwaje?
Na by the way, wacha
Hata huko chini
Ni around
sasa, wacha
hakuna, wachana na huko kwa
tu hapo.
nikuchekeshe.
Na center place ni moja.
sababu angalia Tao inaanzia hapa Isili.
Rodi, lakini center place ni moja.
Hapa ukifika Zone Mall ishaisha.
Wewe unajua weekend ya LD inaanzanga lini?
Ni kaa ni Thursday.
Monday.
No, ishaanza.
Kaa ni Thursday.
Wewe weekend yako sana Monday wewe.
Ah, huyu ndo anasema Monday, si mimi.
Weekend haya.
Ah, weekend yako inaanza Monday.
Okay, by the way, on a real question. Weekend yako huanza when?
Me, I think wacha niseme Thursday.
Thursday. Na wewe Jonte?
Hata mi yangu ni hapa.
Mi Wednesday.
Huyo.
Friday, Friday, mimi ni Friday.
So, weekend ya LD inaanzanga Friday.
Watoto wa ma PS.
Unaona LD weekend yao inaanzanga Friday.
Enye, Alan umepotea Wednesday.
Na unaona like not Friday, weekend ya LD inaanza Wednesday. Sorry on that.
Oh.
On Wednesday ndio weekend ya LD inaanza. Na naweza kuambia na good interesting thing by the way. Unaona club kama Container. Container unaweza fika hapo ujiulize kwani leo ameleta guest DJ ama kunaenda. Na hakuna, ni resident tu.
Hata patron wa container tuko naye hapa. Hapa tuko podcast.
So unapata msee, unapata boys
Na si hatusemi kuna patron wa container. But sasa
Hatusemi.
na unacheki msee anaamua acha nianzie Container. Nikitoka Container acha niingie Tamasha.
Ingia tamasha kiasi.
So una imagine msee ametoka Container anaingia Tamasha, yeye anaitisha maji kwanza. Akunywe kwanza maji shukishe.
Ishukishe.
Kidogo unasikia anamwambia nisaidie white cup tatu.
Hiyo ndo form.
So unacheki hata hawezi maliza hiyo white cup. Anakwambia acha niende XO. Afike XO kumeboeka. Ndio yeye anateremka Banias.
Baba ni yes.
Imagine hivyo ndio amemaliza.
Bania afike rege.
Creature of the night.
Na kuna hii story msee aliyesema hapa LD kuna mtu ukikuja hivi club ukakatia dem fulani, wase wanakuangalia wanatulia hivi wanasema huyu ni mgeni.
Wanajua huyu ni wa kukuja.
Bro, wacha by the way
Huyu ni mgeni.
Huyu ni wa kukam.
hii mimi naongelea for the first time. Hiyo nayo ni ukweli. Eldoret kama demu yako jua anaendanga sherehe. Jua mko wengi.
You are in deep shit.
Mko wengi. Na there was no way unaweza niambia ati mimi niko na there is no way.
Director usikune kichwa, tulia.
Imagine hata best yako mwenye unakaa na yeye anaweza kupigia demu yako.
Ay, true.
Walai.
Hiyo nayo ni ukweli kabisa.
Walai.
Ati true.
Umesema best yako mwenye unakaa naye.
Anakupigia demu yako.
Ah, ni ukweli.
Best ya ni kweli.
Ni ukweli.
Ati true.
Like unacheki unacheki like kama kuna scenario fulani nishaikuwa. Si wacha nisiseme hiyo club. Juu anajua what happened.
Usitaje, usitaje.
So tulikuwa hivi na kulikuwa na demu mmoja hapa alikuwa peng. Mkeupe kazuri tu. So huyo dem boys mmoja alikuwa anampiganga. Na amekaa na mabuda hapo, wale mabuda wenye wanaitishanga zile matel.
Hotel.
Sijui ati mateli ya ati yenye inauzwa 17.
Mapombe pombe.
Sasa huyo dem kumuona huyu msee akakuja akahagu huyu msee. Huyu dem jamaa mwenye amebai mateli ya 17 akashika moto. Sasa unaona huyu jamaa anashika moto juu anajua hii peng yenyewe ni mimi peke yangu, lakini kumbe hata huyu jamaa
Kumbe ni ya jamii.
Kumbe ni ya jamii.
wewe unaweza imagine huyu demu amepigwa na karibu watu watano wenye wana work for the same place. The reason being unasikia anakwambia kwa kazi.
Ako juu.
Niko job.
Na okay, hapo naye anasema ukweli.
Naye mimi niko na swali.
Yako jo.
Ukitaka kujua demu jinga unajuanga aje?
So ukitaka kujua demu mjinga ni hivi, fanya hivi, chukua hii 10,000. Ukuwe na mademu wa, kuwa na demu mmoja wa sherehe.
Kwanza demu jinga ni mwenye anapigwa ama ni mwenye apigwi na watu wengi?
Huwezi jua juu kila demu anapigwa na kila mtu.
Hiyo.
Na depend na wewe umeenda kumapproach aje.
Watu hupigwa na reason zao.
But mimi naweza kwambia saizi wewe unaweza kuwa na 10,000.
Aha, hebu elezea hiyo 10,000.
Niko na demu mwenye anaenda sherehe. Na niko na hii 10,000 patia huyu mwenye aende sherehe. Nani atakusifu? Huyu mwenye anaenda sherehe lazima atakuja na boys, atakuja na demu yake mmoja ama wawili. Jua ataitisha shisha, ataitisha pombe. Lakini huyu mwingine mwenye aendangi sherehe ukishampea hivi 10,000 analipa nyumba, anafanya shopping. Hadi anabuy credo kukukola na kwambia aki thanks by the way.
But naye unajua si guarantee.
Nime hadi
But naye unajua si guarantee.
ni guaranteed bro.
Sikia, unaona nini? Kuna huyu demu utampatia 10,000. Umesema huyu aendangi sherehe. Si ndio?
Yeah.
Kuna huyu wa 10,000 huyu ameamua anaenda sherehe. Huyu mwenye anaenda kejani, umempea 10,000, ametumia chali yake.
Umeona?
Okay, hiyo pia ni
Ah, pia ni
Umeona?
Hiyo pia
factor
By the way,
Pia ametumia chali yake huku.
hiyo ni perspective nyingine pia.
sasa like ona, okay, wewe unaweza sema like hivyo yeye ametumia chali yake.
factor hiyo.
But sasa wewe umempea 10,000, amefanya shopping, alafu amelipa keja na amebaki na do kidogo, amebai credo, amekupigia, amekwambia nini? Thank you. Huyu wa sherehe yeye anajuanga tu ikifika Saturday, umalaya ako wapi? Hai, tunaweza tokea twende leo. Na yeye ujue yeye anabeba mtu.
Twende sherehe.
Okay, mimi unajua perspective yangu ni ati huyu si ni ametumia chali yake.
Mi naye haijalishi na hiyo.
Huyu chali yake huyu kitoko umeenda job. Anakuja anagonga kitu.
Anakuja na gonga.
Pia hiyo ni umalaya.
Lakini nani atakuheshimu?
Hiyo bado ni umalaya.
Bado ni umalaya.
Sikia, sikia.
Ude mwenye anaenda club ama mwenye anakaa mwenye
Mi naye haijalishi hiyo.
Huyu mwingine ameenda amejibamba pia yeye.
atakuheshimu?
Lakini afadhali
Once mtu ako na makucha zinatoshana hivi na ni mweupe, ni mimi nishajua huyo.
na mimi naweza sema factor ina decide si club ama kutoenda club.
Sio hivyo.
Factor ina decide ni juu unaweza kuwa na huyu wa club na anapiganga sherehe na nani? Na wewe.
So haya.
Kama usipoenda na yeye haendi sherehe.
Ako loyal.
Sasa
Siku umebaki anabaki. Na kuna huyu wa kejani pia unaweza sema wewe unaenda sherehe anabaki, unafikiria amebaki but hajabaki. Pia ameenda mambo yake. Although kuna ule mwenye wewe ukienda yeye anabaki ametulia, unaona? So si hiyo ina decide. I think ni mtu mwenyewe akiamua mimi nakaa na huyu iko sawa,
Different so.
imagine huyu wa sherehe anakutafutanga hivi Saturday.
iko sawa.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday akutafuti.
Ajui. Na huyu mwenye si wa sherehe?
Na huyu mwenye si wa sherehe yeye anakutafutanga daily.
Akiwa na mahitaji.
Kumbuka uko wax. Tuseme mchana uko wax.
Na by the way, hii talking of sherehe, nasikia juzi walipigia governor manze mbio mbio State House.
Sawa, leave that alone.
Akimbia aende huko kuongea.
Ukedi imekuwa tuko top, Uasin Gishu iko top 5.
Ni this
Top 1.
Ni top 5.
Ati top 1.
Number 1.
Ilikuwa top 5.
kwa nini the
Number 1 bro.
Infection.
most tuseme the recent infections.
The most improved, the most improved kwa ukedi.
Recent infection.
Nyinyi mulisikiza vibaya.
Kitu kaa hiyo.
But Eldoret ina lead number 1. Number 2 ilikuwa West Pokot. Number 3 yenye ilikuwanga the leading ilikuwa
Aya.
By the way, ilikuwa nini?
Homa Bay. Na
Sikia sasa
Ilikuwa
so Homa Bay saizi wako number 4.
nikwambie. Sikia nikwambie kwa nini. Si cases,
Infection.
infections.
New.
A new infection rate.
New infections.
By the way, unajua LD hakujakuwa na LD hakuna condom.
Eldoret ina lead. Hakuja kuanga nayo, si ndio?
Hakujakuwa na condom for the last over 4 years.
Maze, na kitambo maze ilikuwa kila mahali. Ilikuwa unaenda hivi kwa hoteli, unaenda hivi wapi?
Unaona
badala uokote pesa
Imagine malokote pesa unaokota condom kwa barabara.
unakota kondo.
Kitambo nayo ilikuwa mob. Siku hizi hakuna.
sai ni noma. That's why walishtuka juu LD hajakuaga hapo. Alafu all of a sudden LD ndio imekuwa the most infections. Imetoka wapi? Na ni hizi story tunaongelea. Mi leo kuna story nilikuwa niseme, nilikuwa natembea, nimetoka side za Langa huko. Tuseme side za Poli huko. Natembea nikafika hapo container kwa hiyo petrol station. Kadem kanakaa kadogo kadogo hivi nikaa ni demu wa Poli. Ni mdogo ukimwangalia anakaa hata first year.
Ogopa. Stima hiyo baba.
Ametokea hivi na kitabu yake, jamaa amekuja amepark gari hapo, amepima nikaa alikuwa anajua, yani ameweka strategic place. Alifika hivi akaitoa dem, hey, sasa dem akakuja. Mimi nimetoka huko na cheki dem ameenda pale wameongea, hata hakuongea more than 5 seconds. Nikaa alimwambia tu hi, unaweza ingia gari maybe kitu kaa hiyo. Dem akaangalia hivi kama watu wanamuona, akaniona hivi, mimi nilikuwa nimemwangalia na ujinga yangu ilikuwa lazima niangalie.
Alikuwa na matako.
Akaniona hivi ilibidi amecheka ile ya akoshai nini, but akafungua mlango akaingia. Akatoka na huyo jamaa akaenda naye na gari. Hadi watu wa petrol station wanauliza, huyu dem anajua huyu boy kweli? Unaona? Hajui huyo jamaa.
Imagine angekuwa demu yako.
Na kuna ako na chali obvious, ndio?
Chali kwa kejani.
Ako na chali. Kuna kajamaa mahali boys mdogo pia.
Chali kwa kejani anamwongojea.
Na huyu msee, huyu dem hajui msee, hajui kama huyu jamaa anataka kumchinja. Si usikia makesi mingi.
Ni mingi man.
But mademu wanakuanga na tamaa.
Wanachinjwa. But hajui msee lakini aliingia ile gari na wakaishia. Una get?
But mademu wanakuanga na tamaa. Unajua saizi hata mimi nikislap hapa demu naende police station, mimi nitakujua mbio sana. Lakini mi demu akinislap niende police station wananichekea.
Watakucheka.
Watacheka kwanza, watacheka.
Unacheki? Wananichekea like we, kwani wewe ulikuwa unaangalia nini ukipigwa?
So sometimes I think hizi ngori pia wasichana wanajiletea. Juu mimi
Mademu wanakuwa na tamaa.
Ni tamaa, ni tamaa, ni tamaa.
sikuelewa hiyo aspect kwa nini dem anafanya hivyo.
Ingine mademu wanakuwa na tamaa.
Yaani una life sasa, ile life alikuwa anatamani ime
Like so yeye anaweza sema mimi nimekaa hivi nimeona Uda.
Lakini unajua aim yake anataka mseme ako na gari.
So in short lazima tukae rada.
Uda anaingiza 500 na mimi naingiza 50.
Na in short inafaa tu tukue rada.
Tukienda sherehe, we
But
fanya mambo yako lakini jiangalie pia.
LD mjue kitu mnadu. Umesikia story venye iko mazee.
Mambo mambo.
Control. Tunajua njaa inakwanga mingi but kuna venye unaweza control mazee, msifanye vitu zitakuja kuwa mess baadaye, but life ni yenu. Tyson anafanyanga vitu na mess kila siku, anakunywa generali analala kwa mtaro. So I think mahali tumefika tutaenda break kidogo, watu wakunywe maji.
Ah, bana, huyo ni coach bana, unaongelelea hivyo.
Yeah.
Juu hadi mimi na feel mazee lips zimekauka.
Na sherehe kwa mtaro.
Sherehe district.
Wacha tukunywe maji alafu tutarudi, si ndio?
Naye rada safi.
Bana. Woza woza. We back.
Yeah, man.
We back like we never left. Sasa kunywa maji at least wako poa, naona sahi wako na masmile juu ile time. Washangaa noma ni gani?
Ko ilikuwa imeleta shida.
Sana sana
By the way, adding up kwa hiyo before tuko tuende break. Mi naweza sema hivi, kama wewe unaenda club, enda na demu mwenye unajua. Wacha kuokota mtu mwenye ujui ama mwenye umepata kwa club ati ni juu umempata hapo amekutegea matiti vizuri. Wewe ukaona ni nyeupe ama ni nyeusi ijavalishwa bra, ukasema mi wacha nipite na hii.
Nyonyo is. Nyonyo is.
Ati wamekutegea.
Utapitana hapo na transformer ya stima yenye inapeana 50 volts. So be careful. So by the way, kuna issue imekuwa ya hii ya guest DJ na resident DJ. Na mi by the way, especially unajua resident DJ hawezi cheza ngoma yenye ina trend. Do you know that?
Kwa nini?
How?
Yeye ndo ana welcome. So jua sasa hafai kubamba crowd.
Sasa nikuulize aje, ndachezaje power na guest DJ anafaa kucheza power?
Walai ni iko hivyo.
I think ina work kitu kaa hiyo.
Kwani wewe unaenda club saa ngapi?
Wewe anakuanga
Mi sijui,
Sasa atajua aje?
ametingika huyo ajielewi.
mimi nikifika pale hata sijui nini zina play huko.
Yeah, basi.
Mi by the way, by the way mimi this is my high time.
Wewe utajua guest DJ ni nani?
Na si kwa ubaya. Resident DJ anafaa treatiwe kama guest DJ. Kama guest DJ anapewa matel, resident DJ apewe matel.
Apewe pia matele.
Asipewe general.
Kama resident DJ haezi treatiwa kama the same way na guest DJ, it's either yuko fair. There's no way unaweza niambia ati resident DJ haezi letwa hata na hao mademu. Actually hata kupiga picha tu na mahostess wa club surely.
Kwani mimi niulize dakika moja, baba, dakika moja, acha niulize swali moja.
Yo, wacha nikushow. Unajua
Ni sasa kuna guest DJ. Guest DJ yeye ndo ana host hiyo DJ amefika, si ndio?
Guest DJ ndo
Guest DJ
Resident DJ ndiye anahost.
anahostiwa.
Nani resident sasa ndo ana host hiyo guest DJ amefika.
Ndo ana host.
So akifika hivi, yeye akifika, unajua anafika kitu kama 5 ama 6 hapo.
Hapana, yeye resident anaanzanga 8, anaendelea hadi 12.
Resident saa ngapi? 8.
So guest DJ, guest DJ anaingianga 11:45 to
Hapo hapo guest ako na madem pale na nini yake.
Hata picha peke yake resident hawezi.
11:50. Niambie resident DJ moja mwenye ako kwa posta na wasichana na hao mahostess.
Ndio maana
Hata leo mniambie nione tu amebebewa.
But anakuanga hapo down. I think anakuanga hapo down hivi.
Cheki, cheki. Lakini unaona hiyo issue, tunafaa tu address event organizers wa LD.
ndio maana mse ajui story. Juu hiyo 12 anakuanga mzima.
Event organizers wa LD ndo wanaangusha hao ma DJ na hao wasanii
Usibomoe meza, usibomoe meza. Pole.
Event organizers hawana issue. Issue ni ma club and promoters hao man.
wenye wana control hiyo event ni
So mimi nataka leo nataka nione DJ wa container amepiga na hao madem picha, hata yeye pia amewekewa hivi. Hata mimi ni feel ni
Wameweka jina yake pale.
anaitwa Victor.
lakini sasa we imagine ati resident DJ haezi cheza power, haezi cheza ngoma yoyote wa Kardinali.
Ako sawa. Na unajua hii story haijaanza leo.
Victor D.
Imeanza kitambo, ilianza kwa wasanii.
Kitambo sana.
Ni venye siku hizi wasanii hawaitwi show sana, si ndio? Siku hizi ni ma DJ na influencers. Hiyo story ilianza kitambo. Ile design unapata kunaweza kuwa
Ma influencer wa Eldoret kwanza ni Blal fucking.
Show, ile kuna show.
na tuseme leo tamasha imeshika, wanataka
Au ma influencer ndo wana double up
Jamaa
kuleta msanii, si
kama
na curtain
ndio?
nini.
raise.
Unapata inafaa waeke msanii mkali WLD, kama ni mkali ya ukweli inafaa kuwe among wale wase wanakuja.
Msanii mkali wa LD labda Vicky Brilliance.
Iko sawa, si mimi si mention jina, si ndio? But inafaa kama kuna msee mkali pia yeye anaweza kuwa recognized apige maybe before Sauti Sol ama nini, una get. But normally Abbas na Abbas ni mkali.
Ama before Abbas. Basi ni mkali bro.
But unaona mimi unaona
But considering sahi hiyo issue, kitu tunasema ni hiyo issue unasema ilianza na wasanii.
Ona, Deno.
Wasanii wakakuwa faced off. Sahi ni ma DJ na influencers. Bado the same issue inaendelea.
Okay.
so in short
Influencer mgani yako LD?
Ni wengi bwana.
wakwende huko
Anaitwa nani
What do you mean?
nani
ule boys wako wa kudance kwa
Nyengi.
nani
streets ule?
Cheki.
Ni wengi.
Nani Mungai.
Mungai.
Katumbo.
Angalia.
Katumbo, big up Katumbo.
Wanamtumia vibaya bana.
Considering we kitu nye Bamito anasema, unaonanga hata tuseme Zuchu amekaa. Anakuja ama venye Mbosso alikam sijui wapi, ilikuwa wapi hiyo mimi sijui wapi.
Royal Club Royal Republic Royal.
Republica.
So unapata tu ni Zuchu. Alafu sasa kuna wasanii wenye si unapata yani hakuna wasanii wanoma hapo hivyo. Haya, tukienda sasa Kanairo, event ya Kanairo tuseme pale kuna Wakadinali, kuna so msanii
Wase ni wengi.
Kuna backbencher.
msanii mnoma akikuja kutoka majuu amekam maybe hata ni Uganda ama Tanzania.
Bro, unasema TZ ni majuu.
Sijasema. Mimi nimeongelea majuu, alafu nikasema
Ni majuu.
TZ.
But ni majuu.
nimesema majuu lakini
But nine ni majuu.
Lakini si overseas.
Ai.
TZ.
Watu zetu wakikuja huku ndio wanasema wanakuja
Ni venye tu sio basi.
Wait, TZ ni abroad.
majuu.
Lakini si overseas.
Imagine
Kuna tofauti.
TZ bro.
Si ni ukweli?
president wa US wa TZ akigonjeka analetwa Kenya. Alafu unasema TZ ni
si hata hao wanajua huku ni majuu.
Na unajua
hey.
watu wenye unajua Kenya ni majuu ni Waganda, wa Burundi, wa Rwanda.
Wa TZ
My friend wa Tanzania. Yay.
Wa TZ wakikuja Kenya wanaonanga the only thing wanaonanga ni different. Wanaonanga wasichana wako na matako na super highway.
Supai. Na Supai na wati.
Juu wale kama kuna watu wako na wasichana ni wa TZ. Sisi
Na hawana sura.
Ujaenda Rwanda bro.
Buda na hawana sura.
wachana na Rwanda wale wako na vichwa ndefu ndefu.
Hebu niambie.
Rwanda.
Cheki. Kama TZ ingekuwa na wasichana, Juma Jux angeoa MTZ.
Alienda Niger juu ya reason. Unajua fame ule ni model, una get?
Okay.
Fame aliget.
Mbona alikuwa anakatia? Mbona alikuwa anakatia Uda wa Kenya?
Harmonize, wachana Juma Jux, Harmonize wako na mademu wangapi?
Tana.
Wangapi ni wa TZ? Wewe angalia vitu wanakuanga nao.
Ndio that's why mi huambia mtu mang'aa ni mang'aa tu.
Anyway, hiyo nayo ni ukweli. Hapo hujadanganya.
Hata leo mpe kitu, wewe unataka kuniambia kwani Vera Sidika amekuwa kwa ndoa ngapi?
Hapo hujadanganya. Mimi siongelei Vera, wanaweza nikujia.
Aya, kwa nini
Na kwanza kulikuwa na buti
Hata kunyima boobs party. Boobs, si booty party.
oh ay.
Na by the way nani amekuwa
Boobs party.
Buti party mimi lazima niende.
auctioned leo?
Man.
Aziad.
Ah, hiyo ni porojo.
Acha.
Hiyo ni kutaka kutrend tu.
We, wacha tuongelee boobs party.
Hii boobs party wachana maboroje.
We, next.
Wewe unaweza enda hiyo boobs party?
Auctioneers wametokea wapi?
Mbona nikose?
Bora tu tuonyeshe.
Kwani? Sasa bora watu
Hawa ni mandugu zangu ambao walipotea barabara.
Okay, ni kitu cheki.
Walipatana na giza totoro.
Okay, ni kitu unaweza tamani kuicheki.
Huwezi uite tu demu yako uone bu.
Tulia, ni kitu unaweza zamani kuattend, sema hivyo, si kucheki.
Si ndio ukiattend tunaenda kwani ukiattend tunaenda kucheki.
Sasa kwani utakuwa umeacha macho nyumbani?
But unaweza itaka demu yako na ucheki boobs.
Makosa ni hawajatuambia, makosa ni hawakusema kwa hii boobs party wanafanya nini.
Si ni boobs party?
Maybe
But ilikuwa private.
Sikwenda kuona, nasikia sijui kama I'm right, but kenye niliona ni zilikuwa zishalala.
Alifanywa surgery nasikia.
Zilikuwa zimetulia follow through. Umeona, zilikuwa zimekubali, zilikuwa
No comment.
Zilikuwa
zimetulia follow through.
So saizi
akaenda
Sasa akaenda akafanywa surgery ni kama
imerudi.
waliweka machuma hapa.
zikarudi.
Ma push up.
Machuma really?
Si
Really?
sasa si boobs za Kela. Ate Kela Kilika huyo.
Sawa. Lakini sasa zikarudi juu ndio sasa zikakuwa point.
Waliweka hivi zikarudi. Unajua?
Na waneka
Angalia hivyo ukipita baba.
Akaamua kuweka bash. Yaani unakia vitu zako bash.
Hey.
But finisher
na niko sure mabazu alienda.
Si ndio?
Mabazu alienda.
Itajaa, ija happen.
ilishajaa, ili happen.
It happened.
Ilihappen.
Ilikuwa lini?
Kwani uko nyuma aje?
Jana ama ni juzi?
Mimi sijui baba, siwezi fuatilia.
Pole.
I think ni jana ama juzi.
Kwa Monday ama Tuesday.
Ili happen?
Monday. Ilisha happen.
Ilishafanyika.
Kuna huyu
Watu walijaa.
Ni last 12 hours.
Watu
boys, kuna huyu boys huko
Na lana hakuenda.
Sasa sikufanyikiwa walai.
tunangojea Butita. Tunangojea Eddie Butita.
kuna huyu boys huko wa best yake anaitwa Sigi.
Eddie Butita na du.
Yeye naye asikia anataka kufanya hivyo.
Boobs party.
Yeye zake zimeanguka.
Alituuliza tusialiuliza.
Unajua Butita kwa mama fulani. Ndio maana jamaa anataka kuweka boobs party yake.
But acha watu wajibambe. Mtu unajua hizi ni zote ni kuunda do.
Pesa iko waribu.
Niko sure aliunda dofiti.
Ukiona msanii anaweka nikaa hiyo anajua already wase watakuja, probably kuna entrance. Kama hakuna entrance ni tei zitakuwa hiked. Unaona price ya kila kitu itakuwa hiked.
Na kuna tu do fulani hapo pale.
So yeye atapata do yake hapo. So wanajua kitu wanafanya. Mimi naweza sema big up ni strategies.
Juu hatujaona kitu kaa hiyo. Nani ameisikia Boobs Party?
Tunaongojea ingine sasa.
Hata mimi nataka kufanya Short Kings party.
Yeah.
Na najua hawa wasee wote warefu hawatakuwa.
Ah, hiyo nayo hapana hiyo.
Short Kings only.
Sasa huko mtafanya nini?
King naye kwa mfupi.
Labda upande kwa miti. Ulete DJ Afro.
Uko Zakayo party. Lazarus sababu ilikuwa
But by the way, when tina kumalizia hiyo story ya ma DJ, mimi naweza sema Resident DJ pia waanze kutritiwa kama guest DJ.
Wapewe kitu.
Sisi tuna support DJ.
Kwa hiyo story, taja Resident DJ moja mnoma.
Wako wanoma.
Ni wengi.
Wengi, sasa taja watatu basi.
Naweza kuna mmoja wa B-boy ako Banias.
Anaitwa B-boy.
Kuna B-boy anaitwa B-boy.
B-boy actually namjua.
Ni mnoma.
Wanapigana na Sam D.
But wamekawia sana kufanya.
Wamekawia
But Davix ni mnoma.
Wewe unauliza swali tena unataka kujibu.
Alafu kuna huyu wa container Lee.
So unakasirika.
Lee Victor Lee.
Pia naye ni mnoma. Na kuna mgani tena?
Na Vortex.
Na kuna Bana.
Kuna Bana.
Vortex aliacha kucheza siku hizi anatupikia YouTube.
Upishi.
I don't know what happened with Vortex, lakini mimi I'm concerned. Siku hizi Vortex anatupikia.
Amekuwa roaming DJ.
Vortex amekuwa mbachi.
Na ukitaja hizi zote,
Hii ndo nini title.
ukitaja ma DJ, hawezi sahau DJM.
Oh, na by the way, Na DJM.
Hawezi sahau DJ.
Na DJM.
Big up mzee.
Big up, big up.
But DJM, mi by the way, mi naweza penda DJM. Aache kuwa resident DJ.
Apige.
Atoke hapa hata aende Nairobi atafute kazi.
Juu kuna siku ile siku alipiga Kakamega, alipiga shughuli safi.
Sasa nikuulize wewe, muziki gani unaweza pigia Mluya na akose? Wacha matani hapa.
Ah, ni sasa. Hiyo ndio tukafungia hapo.
Acha tusikie.
Community ya Waluya tumekasirika.
Acha tusikie Mluya anasema aje.
Community ya Waluya tumekasirika.
Bro, Mluya ndo mwekele sukari. Atapiga hata mabega.
Na miwa yake hapo.
Na miwa yake.
Miwa iko na sukari. Ako na reason.
Aya, wewe unasema na
Aya.
Ah, sema tu, sema tu.
alikuwa anataka kuuliza na Mkisii unampigia ngoma gani?
Ah.
Wakisii leave them alone.
Umeona?
By the way,
Leo kuna msee alinitumia hii video ya Mojeje, unajua Mojeje?
ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Mojeje na
By the way, ngoja.
Acha tusikie.
Wakisii wachana nao. Wakisii, imagine kuna msee alienda police station akachukua gari ya polisi na akasema analipia tax.
Wacha.
Oh, alikuwa Mkisii ule.
Aliiba. Ule jamaa mwenye aliiba gari ya polisi.
Niliona akipigwa pale. Oh. Baba sema Mojeje amefanya nini?
Wachana na Wakisii.
Hujasikia
Wametoa collab na nani?
sijui ati
Na Tenge Finest.
Hapana, Mkisii aliiba gari ya polisi.
Hao ni walevi.
jae sijui.
Hao ni walevi, wachana nao.
Lakini
By the way, Wakisii mwache kukula nyasore sana. Mnakula nyasore vibaya.
Yes,
Muna misuse nyasore.
Ni sasa.
lakini hiyo ngoma
Ai, mimi naisha.
Wewe director ukiedit utuwekee hiyo ngoma kwanza ianze sasa. Hiyo ngoma ni kali.
Hapana. Ni Wakisii wanakula nyasore sana.
Hiyo ngoma ni kali.
Wanakula kazi kumba.
Obalo wakule ndizi vizuri wanakula kaa. Hey, mtatuua.
Jamaa anatuangusha.
Na ukisema hivyo by the way, mi nataka ni big up huyu boy mazee Tenge's Finest. Ah, huyu boy ni mkali. Kijana mdogo mkale. I'm sure kila mtu anajua Cherono.
Huyu mwenye ametoa video na hao
Ametoa na kina Tenge's Finest.
Si ndio hiyo Cherono hiyo? Si ndio sijui kuja nikupe jai, sijui Cherono.
Ye uimbaje? Ye uimbaje?
Cherono.
Eh? Eh?
Nakupenda.
Imba usiogope. Usiogope, ni msanii.
Ah, sijui lyrics.
Huyu boy alifanya kazi safi sana kwa
Alifanya kazi safi man.
Na namtafuta tufanye collab naye.
kwa Maweji. Na
Ndio utapata ndio fala. Hiyo ngoma sidhani kama ni full.
hii yenye hiyo yake ni ngoma full, alitoa hadi video.
Ni kapis tu.
Sasa
Hiyo Cherono.
kuna places zi trend, places zingine unapata hazija trend.
Oh.
But ni ngoma full kwa hadi na video.
In short hajulikani. Atumie TikTok yake vizuri.
Ni mtoi mdogo sana, kwa sijui ni grade what? Mdogo sana.
Bado wako shule.
Ah, we by the way kama
Asome kwa
But
uko shule we
bidii. Huku
I think hiyo yao
soma kwanza.
nje ni kunoma.
ni cover. Kwa hiyo video sijaona mtu mdogo hapo. I think yao ni cover.
Ah, kuna mtu mdogo mwenye anaingia kwa gari amevaa hizi ma.
Huyu boy anavaa mpiga kofia fulani hivi, nika kijana fulani ako fiti na aendelee hivyo hivyo, iko sawa. Unajua talent pia ni muhimu.
Lakini hiyo ngoma ni kali.
Hiyo ngoma nayo ni kali.
Ngoma iko bie, iko bie.
Haya,
Si tunaisupport mazee, Tenge's Finest big up.
tukafungia hapo.
Wolan. Top shotter.